Hawa mabinti hao wanavaa nguo ambayo kama hujajipanga vizuri na Mungu, ukimwona lazima akili ishawishike. Kuna nguvu katika kuona. Sasa wanahakikisha wanavaa nguo. Mimi kuna wengine ambao wanapishanaga nao, nakuta tu namwangalia huyu, mbona ni kama mbwa tu, hii mbwa tu, mbona imetorokea wapi? Wanahakikisha nguo, wanahakikisha wanavaa nguo ambayo mwili mzima umejichora, na ndio tabia ambayo hadi dada zetu wa Kiafrika wameweza kuziiga. Tunaona wengi makazini, mimi napishanaga tu nao, nakuta naangalia mtu asema, wewe kwa nini ujitoe akili? Shakwambia asili ya mzungu sio hiyo, tumeiga tu, ni shetani ametujaza tu weweo. Akili ya mzungu sio. Angalia mzungu hapa tuliyemhubiria, angalia wazungu hapa waliohubiriwa Injili, wazungu ni hawa hapa, wamebadilika, mbona na wamevaa ya kujisitiri. Ya mzungu sio hayo, hayo ni ya shetani ambayo aliingiza kwa wazungu, kwa kuwa wazungu wanakubalika na yeyote chochote wanachokiongea. Sasa dada zetu leo wanafikiria kwamba kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha hadi michoro ya miili yao kwamba ndo kuwavutia vijana. Ni kweli utawavutia, lakini utawavutia ambao watakupenda ama watakutongoza kwa ajili ya kuzini na wewe. Na nikwambie tu kitu kimoja ambacho labda pengine haujui. Mvulana yeyote aliyekupenda kwa kutamani mwili wako ama makalio yako, akizini na wewe atakuacha. Ndio maana unakuta walio wengi mna ambao mnaweta ma ex ni kwa sababu mlipendana nao kwa kutamaniana, ningelala naye. Lakini binti wa akili unajisitiri, unatafuta kijana atakayekupenda just the way you are. Sasa leo dada zetu ninawaona makazini na ninakuja kuwaonya hapa. Mimi sijavaa kanzu ya Kiislamu hii bure, navaa hii kanzu nikiwa na maana halisi kabisa. Mimi sihubiri kitu tu kwa kukurupuka, ninahubiri kitu ambacho najua kina madhara mbeleni. Muonekano wako wa nje unafaa uonekane muonekano wa Kikristo. Methali 7.